Siku chache tu baada ya Hamasi kushambulia Israeli na vita kuzuka kule Gaza, Umi Muhamedi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu alipokea simu kutoka kwa mwanaye katika gazeti la Israel. "Niombee mama." Abdurahmani Mari alisema mambo yanazidi kuwa magumu hapa, huenda wasiniruhusu niongee na wewe tena. Ilikuwa mara ya mwisho kusikia sauti yake. Hali ilizidi kuzorota kwa wafungwa wa Kipalestina nchini Israeli baada ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana, wakati Hamas ilifanya mashambulizi yake mabaya kwa jamii za Waisraeli karibu na ukanda wa Gaza, kulingana na tume ya masuala ya wafungwa wenye makao yake huko Palestina. Wafungwa 13 wa Kipalestina wamekufa tangu wakati huo katika magereza ya Israel, wengi wao kutokana na kupigwa au kunyimwa matibabu. Mkuu wa tume hiyo Claude Farese aliiambia BBC. Abdurahmani alikuwa ni mmoja wa watu wa kwanza kufariki. Seremala huyu katika kijiji cha Kalwait Bani Hassani alikuwa njiani akirejea nyumbani kutoka kazini huko Ramadhani mwezi Februari mwaka jana alipokamatwa kwenye kituo cha ukaguzi. Alipelekwa katika kizuizi cha utawala ambapo Israeli inaweza kuwaweka watu kwa muda usiojulikana bila kufunguliwa mashtaka katika gereza la Megiddo. Kaka yake Ibrahim alisema mashtaka dhidi yake ni madogo kama vile kushiriki maandamano na kumiliki silaha, lakini akasema pia anatuhumiwa kuwa ni mfuasi wa Hamasi, ingawa hakuna mashtaka maalum kuhusu shughuli zozote ndani ya kundi hilo. Ibrahimu bado anajaribu kufahamu jinsi kaka yake alikufa. Anapaswa kutegemea ushahidi kutoka kwa wafungwa wenzake wa zamani wa Abdurrahman pamoja na ripoti kutoka katika vikao vya mahakama. Mfungwa mwenzake mmoja wa zamani ambaye alizungumza na BBC kwa sharti la kutokutajwa jina alisema baada ya Oktoba 7 ilikuwa ni mateso makubwa. Walitupiga bila sababu, walitutafuta bila sababu, hata ukimwangalia mtu vibaya. Alieleza kuwa alimuona Abdurrahman akipigwa sana mbele yake pamoja na wengine. Saa 9 alfajiri aliingia ndani ya selo yetu na kuanza kutupiga. Mlinzi mmoja alianza kuwatukana wazazi wa Abdurrahman, jambo ambalo alikuvumilia na kuanza kupigana. Walimpiga vibaya na kumpeleka kwenye seli nyingine kwa wiki moja. Wakati huo unaweza kumsikia akilia kwa maumivu. Alisema alikuwa amegundua tu kuhusu kifo cha Abdurrahmani baada ya kutoka gerezani wiki moja baadaye. Huduma ya magereza ya Israeli haikujibu moja kwa moja maswali ya BBC kuhusu kifo cha Abdurrahmani au yale ya Wapalestina wengine 12 ambao tume ya masuala ya wafungwa inasema wamekufa, wakisema tu hatufahamu madai yaliyotolewa na tunavyojua sisi sio ya kweli. Profesa Dan Lois, daktari kutoka katika kundi la madaktari wa haki za kibinadamu, alifanya uchunguzi kwa mwili wa Abdurrahman. Matamshi yake yanathibitisha kila mwenzake Abdurrahmani na kaka yake, aliambia BBC. Ripoti za Profesa Ross zinataja kwamba michubuko imeonekana kwenye upande wa kushoto wa kifua cha kushoto cha Abdurrahmani na kwamba alikuwa amevunjika mbavu kadhaa. Michubuko ya nje pia imeonekana mgongoni, makalio, mikono na mkono wake wa kushoto pamoja na paja na vile vile upande wa kulia wa kichwa pamoja na shingo. Pia ilinukuu ripoti ya ziada ya polisi ambayo ilikuwa imetaja kuzuiwa kwa nguvu kwa Bimari siku 6 kabla ya kifo chake. Profesa Rosin alisema katika ripoti hiyo kwamba ingawa hakuna sababu maalum ya kifo iliyopatikana, mtu anaweza kudhani kuwa vurugu aliyopata ilidhihirishwa na michubuko mingi na kuvunjika kwa mbavu nyingi kulichangia kifo chake. Pia aliongeza kuwa mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida au mshtuko wa moyo unaweza kusababishwa na majeraha haya bila kuacha ushahidi wowote wa kimwili. Israeli kwa sasa inawashikilia zaidi ya wafungwa 9300, wengi wao wakiwa Palestina, kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za Israeli, wakiwemo zaidi ya watu 3600 walioko kizuizini katika kituo cha utawala. Takwimu hizi hazijumuishi wafungwa kutoka ukanda wa Gaza wanaozuiliwa katika vituo tofauti na jeshi la Israel. Bwana Kwadaula Anasema kwamba mabadiliko hayo baada ya Oktoba 7 yaliathiri hali ya maisha ya wafungwa, akidai kuwa wafungwa wamekuwa wakikabiliwa na njaa na kiu na baadhi ya wale walio na ugonjwa sugu wakinyimwa dawa. Vipigo vilizidi kuwa vya kawaida na vya kikatili zaidi. Anasema kwamba nilikutana na mfungwa ambaye alikuwa amepungua kilo 20 katika miezi mitatu iliyopita. Anasema ni kama kwamba vita dhidi ya Gaza pia vilikuwa ni vita dhidi ya wafungwa wa Kipalestina, ilikuwa ni aina ya kulipiza kisasi. Hapo awali BBC ilipata habari kutoka kwa wafungwa wa Kipalestina ambao walielezea kupigwa kwa vijiti na kunyang'anywa nguo zao, chakula, mablangeti wiki moja tu baada ya Oktoba 7. Jeshi la magereza la Israeli limekanusha unyanyasaji wowote, likisema kuwa wafungwa wote wanashikiliwa kwa mujibu wa sheria, huku wakiheshimu haki zao za kimsingi na chini ya uangalizi wa wafanyakazi wenye taaluma na ujuzi wa magereza. Mifano ilitoa ni pamoja na kuondoa vifaa vya umeme na kukata umeme kwenye seli na kupunguza shughuli za wafungwa katika magereza. Katika kijiji cha Ukingo cha Magharibi cha Beit Sila, babake Arafat Hamdani alionyesha mahali ambapo maafisa wa polisi wa Israeli walikuwa wamepiga teke mlango wa nyumba ya familia yake na kuingia kwa nguvu majira ya saa 4 tarehe 22 Oktoba wakimtafuta mwanaye. Polisi waliofunika uso wa mwanaye kwa kitambaa cheusi na kumfunga shingoni kamba ikiinuka sana, alisema. Na Arafati ni wazi alikuwa na wakati mgumu kupumua akiwa amevaa. Niliendelea kujaribu kumfariji, lakini Yasser Hamadi aliambia BBC kwamba ni sawa, hawana lolote dhidi yako, hawana lolote dhidi yetu. Niliendelea kumwambia hivyo huku wakimfunga nje ya nyumba, kisha wakamchukua na kuondoka naye. Siku mbili baadaye simu ilikuja, Arafati alikuwa amepatikana amekufa ndani ya seli yake katika gereza la Office katika Ukingo wa Magharibi. Mamlaka za Israeli hazijaelezea jinsi alivyofariki. Arafati alikuwa na kisukari cha aina ya kwanza na angekabiliwa na kiwango cha chini cha sukari ya damu mara kwa mara. Baba yake alisema mmoja wa maafisa wa polisi waliomkamata Arafati walimwambia aje na dawa, lakini haikufahamika kama aliweza. BBC ilipata ripoti ya Dr. Daniel Solomoni, daktari wa upasuaji ambaye alikuwepo katika uchunguzi wa maiti ya Arafati Hamdani kwa ombi la madaktari wa haki za kibinadamu Oktoba 31, lakini akaongeza kuwa hali ya mwili kutokana na kuhifadhiwa kwa muda mrefu ilifanya iwe vigumu kubaini chanzo cha kifo chake. Pia alibaini kukosekana kwa rekodi zozote zinazoonyesha kama dawa ya kisukari ya Arafati ilikuwa imetolewa na kwa kipimo gani. Ripoti hiyo pia ilitaja hitaji la uchunguzi mwingine zaidi ya uchunguzi wa maiti ili kubaini sababu ya kifo. Miili ya Arafati wala Abdurrahmani bado haijarejeshwa. Familia zao zinataka kupanga uchunguzi wa maiti zao wenyewe, kufanya mazishi na kusema kwa heri ya mwisho. Alikuwa nyama na damu yangu, kisha akaondoka kwa muda mfupi, Yasser Hamdani alisema. Picha za mtoto wake zilikuwa kila mahali alipotazama katika nyumba yake. Umi Muhammedi alionyesha picha za Abdurrahmani kwenye simu yake, akionyesha moja na kusema, mtazame, alikuwa mchangamfu sana. Baada ya muda alikuwa ni kiongozi katika kundi lake la wafungwa. Alikuwa ananipigia simu alipokuwa akiwaandalia kiamsha kinywa, wakati wote alikuwa bado amelala. Yeye ndiye alikuwa mchangamfu zaidi. Israeli imewazuilia maelfu ya Wapalestina wa Ukingo wa Magharibi tangu tarehe 7 Oktoba mpaka sasa.